Hayo yameelezwa na ofisa maendeleo wa shirikisho la soka Tanzania TFF Salum Madadi wakati wa ufungaji wa michuano ya Airtel Rising Star katika mkoa wa kisoka Kinondoni, ambapo amesema kuwa kocha wa Serengeti Boys Mdenmark Jacob Mikkelsen atalazimika kuchagua wachezaji watakaounda kikosi chake kupitia michuano ya Airtel Rising Stars kwa kuwa mashindano ya Copa Coca-Cola mwaka huu yatashirikisha vijana wenye umri chini ya miaka 15.
Lakini kizuri zaidi na bahati kubwa kwenu mwaka huu, vipaji vitakavyoonekana sehemu kubwa ndio vitaunda timu ya taifa ya under 17, kwa sababu mashindano ya Copa Coca-Cola yaliyokuwa yanatoa under 17 mwaka huu yatakuwa ni under 15. Kwa hiyo msingi wa kocha wa taifa kutengeneza Serengeti Boys utapatikana kutoka kwenu.
Katika mchezo wa kukamilisha ratiba baina ya Makumbusho United na Mtakuja, timu ya Makumbusho imebuka kidedea kwa kuichapa Mtakuja kwa mabao 5-1 na kutwaa ubingwa wa michuano hiyo kwa mkoa wa kisoka Kinondoni, ambapo magoli ya washindi yamefungwa na Rashid Ngone aliyefunga mabao mawili katika dakika ya 7 na 38, Premji Steven dakika ya 12, Ali Amini dakika ya 35 na Ali Kalolo dakika ya 53, wakati bao la kufutia machozi la Mtakuja limefungwa kwa njia ya penalty na Steven Munyu.
Kama nilivyoongea awali wakati tunafanya uzinduzi wa michuano ya Airtel Rising Star kwa mkoa wa Kinondoni, niliweza kuwapa hamasa na niliweza kuwahimiza kuonyesha vipaji vyenu. Ama kwa hakika tumeshuhudia vijana wengi mna vipaji vingi na mmefanya haya mashindano yamekuwa ya mafanikio makubwa.
Kikubwa ni siri ya mazoezi tu. Namshukuru mwalimu Nimadi kwa kutusaidia kufanya mazoezi, kwa kutupa support. Na pia walioshiriki ambao hawajapata wamshukuru Mungu, ipo siku na itakuwa zamu yao.
Ni hitimisho la mashindano ya Airtel Rising Star kwa upande wa mkoa wa kisoka Kinondoni, ambapo timu ya Makumbusho United imeweza kutwaa ubingwa wa michuano hii. Nikiripoti kutoka uwanja wa Etihad Mwananyamala jijini Dar es Salaam, mimi ni Jimmy Tara wa ITV.